Nani aliyeko atakaye ni mtume afundishe vijana, ni tayari, ni tayari Bwana wangu, nitume mimi Bwana. Habari samahana dhambi kutubia, ni wahubiri ubiri wako sana waliopotea, wokovu, wokovu wake Bwana aliyewafilia, astahili, astahili, hapana kutamka habari, lakini wewe waweza kunifanya tayari. O neno lako lijue tu tena Roho wako hayatakuwa ya bure ya maneno yako, o neno lako tulijue tu tena Roho wako hayatakuwa ya bure neno yako. Tukiwa tumefunika macho yetu, viongozi hawa, wakurugenzi, makamu, makatibu, mashemasi na viongozi mbalimbali wa idara waliochaguliwa, makatibu na mashemasi na viongozi mbalimbali. Je, mnakubali wito huu wa kutimiza kwa utiifu na uaminifu na kwa unyenyekevu, na kwamba mtakuwa tayari kupokea maagizo na kuyafanya kama utakavyoelekezwa na mchungaji wako kufuatana na neno la Mungu na katiba ya Tanzania Assemblies of God? Kama mnakubali, naomba kwa pamoja seme ndio, nakubali na Mungu anisaidie. Baada ya neno hilo, naomba mkiwa mmefunika macho yenu, kiomba mama mchungaji uje hapa mbele, tutakwenda kuomba kwa ajili yako. Utumishi ambao unakwenda kuupokea unadai kuwajibika, sio kazi nyepesi. Ninakuombea asubuhi ya leo, Bwana kutie nguvu, Bwana kutie nguvu, Bwana kutie nguvu, Bwana kutie nguvu katika jina la Yesu Kristo. Katika utumishi ambao unatumika, Bwana kutie nguvu.
Sio kazi rahisi. Katika utumishi huu kuna mapito, katika utumishi huu kuna kukata tamaa, katika utumishi huu kuna kuvunjika moyo. Bwana aliyekuweka akakutie nguvu, ukalitumikie shauri la Bwana kwa uaminifu katika jina la Yesu Kristo. Bwana akakutie nguvu, Bwana akasimame pamoja nawe katika utumishi huu. Bwana akasimame pamoja nawe katika utumishi huu.